Mama yetu mzuri, mama yetu mchungaji aje awasalimie na aombe kwa ajili ya neno. Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilie Bwana Yesu tena na tena na tena. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Haleluya. Amina. Nasema tumshangilie Bwana Yesu kwa sababu yeye ndo anatupa uhai jamani. Haleluya. Mimi jana kama si Bwana, nikamwambia Mungu, yani naona hutotoboa kwenda kanisani leo. Nilikuwa na hali ngumu sana usiku, pata mashambulizi sana. Lakini namshukuru Mungu leo hii niko hapa. Lakini najua ni kwa neema ya Mungu. Ndio maana ninaposema tumshangilie Bwana Yesu, najua anatuvusha na mengi. Mengine tunaweza tusione katika ulimwengu wa kawaida. Shetani anakusudiaga mengi sana hata katika nyakati za usiku. Nilikuwa na hali ngumu sana. Lakini Bwana amenitetea mpaka hapa nimesimama na tafakari yale ambayo nimepita nayo jana usiku, nasema Bwana Yesu, kama si wewe, Israeli na yaseme sasa. Kwa namshukuru Mungu sana kwa neema ya kipekee ambayo Bwana ametupa tena neema ya kuwepo hapa, kuja kwetu kufika hapa ni kwa neema kwa kweli. Tunazidi kuhitaji maombi yenu, tuombeane sisi kwa sisi kama Biblia inavyosema. Ombeni wenzako, tuombee na sisi. Haleluya. Basi naomba tuombe kwa ajili ya neno. Tuinamishe vichwa vyetu ya kumheshimu Mungu wetu. Mungu wetu mwenye uhai, Mungu wetu mwenye nguvu, mfalme wetu wa ajabu, tunakutukuza, tunalibariki jina lako Baba. Baba, kwa moyo wa unyenyekevu na heshima mbele zako ninakushukuru sana Bwana. Asante kwa ajili ya siku ya kipekee na tofauti ambao Bwana yakini ilikuwa na changamoto na mambo mbalimbali, lakini Bwana umetutetea hata kuwepo mahali hapa. Ninachojua Mungu umekusudia kitu kipya kwa ajili yetu. Umekusudia jambo la tofauti kwa kila mmoja ambaye ameingia mahali hapa. Ninachokiamini Mungu, kila ambaye anaingia katika nyumba yako hawezi kutoka kama alivyoingia. Nasi asubuhi ya leo Bwana tunasimama mbele zako, tunaomba neema yako na kibali chako kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninapomkabidhi mtumwa wako mbele zako Bwana, msaidie katika kulinena neno lako jinsi vile ambavyo Bwana umekusudia asubuhi ya leo, ili Roho Mtakatifu kila mmoja ambaye yuko hapa asitoke kama alivyoingia. Mpe badiliko. Aliyekuja na moyo ambao umevunjika, umekata tamaa, mpe Mungu kurudi nyumbani akiwa vizuri. Tembelee asubuhi ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo kupitia neno lako ila asubuhi. Baba, ninakutukuza, ninanyamazisha kila kelele za shetani, nguvu za namna yoyote ambazo ziko kinyume na mapenzi yako, nazikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo zikapate kushinda. Roho za uchovu, usingizi, ninazikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru maana uko hapa na utakwenda kutuhudumia. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana Mwalimu Abeli kwa kuja kututembelea, tumefurahi sana. Mungu akubariki sana mgeni wetu. Stadius, sijasahau jina hilo. Unajua Wahaya majina yao lazima yatamke vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana kwa kujiunga nasi kwenye ibada ya leo. Mungu akubariki pia wewe ambao umefika kwa jina lako. Amina. Jiambie kwamba mchungaji anakupenda, au mwambie jirani yako mchungaji anakupenda. Hapo mpokea busu takatifu mwa. Haleluya. Kuna wengine wenyewe kuambiwa wanapendwa. Kwa hiyo akiambiwa tuna muuni huko nje ndo amepotea, kama ndo dada yetu. Anashangaa ndo amepotea kabisa, lakini tunamwamini Mungu kwamba ametupenda kwa upendo wa ajabu sana. Amen. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati huu mama ameshaomba, tunaposema kwamba Mungu ni mwema, ni mwema kweli, kwa sababu kweli alipitia changamoto sana usiku mke wangu, lakini tunamshukuru Mungu kwa utunzaji ambao Mungu ameufanya mpaka sasa hivi tuko naye mahali hapa. Tunamshukuru Mungu. Amen. Tunamshukuru Mungu sana sana sana. Basi somo, kichwa cha somo kama unaandika, andika usikimbie darasa, usikimbie darasa, usikimbie darasa. Hilo ndio somo letu la leo tutakwenda kujifunza, na tutakuwa na case study yetu ambaye ni mtu mmoja anaitwa Yusufu. Tutamwangalia Yusufu kwa undani zaidi. Amen. Tutamwangalia Yusufu kwa undani zaidi. Katika safari yetu ya wokovu nilikuwa nimekitafakari mambo mengi, na wakati na mtafakari huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Yusufu, nikaja kugundua kwamba sisi kama Wakristo ni kweli tunaokoka na tunaye Bwana ambaye ni mweza wa yote, anaweza kutupigania na yote, anaweza kutuvusha na chochote. Lakini huyu Mungu ambaye anatufanya sisi tuweze kushinda na kila kitu, hatuwezi tukashinda tukaenda eneo jingine, hatuwezi kwenda sehemu ya utukufu, hatuwezi tukazaa na kuongezeka kama andiko letu la mwaka huu, kama hatujapitia katika uchungu, hatujapitia katika changamoto, kwa sababu hizo changamoto ni kama madarasa ambayo Mungu anatuandaa ili atuamini kwamba sasa tunaweza kutukahimili mikiki mikiki, ili vitu vile vizuri aweze kutupatia. Kwa sababu kama tukishindwa kuvuka darasa, tujue kabisa hatuwezi tukasonga katika hatua nyingine ya utukufu. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakusudia kutupeleka sehemu ya utukufu, lakini kama bado hatuko vizuri, hatujaweza kushinda madarasa tunayopitia, hatuwezi tukapelekwa sehemu ya utukufu. Lazima Mungu atupitishe katika darasa ili atuamini katika hayo makubwa yanayokuja. Jamani, amina. Jamani, amina. Kwa hiyo Mungu siku ya leo anakupa somo hili ni kwa ajili ya kukutia moyo wewe unayepitia changamoto. Unaweza mtu akapitia changamoto akasema mimi nimeachwa na Mungu au Mungu ameniacha. Hata mtumishi wa Mungu anaitwa Ayubu alipitia changamoto kubwa sana kiasi kwamba hadi marafiki zake waliomheshimu, marafiki zake waliomzoea wakamwambia, wewe sio bure, umemkosea Mungu. Kwa kuna watu wengine pia wanapopitia katika changamoto au magumu, shetani au kuna watu au injili zingine zimewambia mpeni mtu aliyeokoka hapitii changamoto, hapitii magumu. Kwa kiasi kwamba mtu anajiona kama amemkosea Mungu. Haujamkosea Mungu. Mungu anataka kupitishe kwenye darasa ili unaposhinda akuamini kwa nafasi inayokuja. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Mwanzo sura 37 mstari wa 5 tunapata na habari za Yusufu, na mstari wa 7 mpaka wa 11. Yusufu alikuwa ni mtoto wa Israeli ambaye alimpata uzeeni kwa mwanamke aliyempenda, na kwa sababu alimpata uzeeni, ni kijana ambaye alipendwa sana na baba yake kiasi kwamba alikuwa anashonewa nguo nzuri tofauti na wenzake. Na huyu kijana alikuwa na tabia nzuri, alikuwa na akienda kule kwenye kwa ndugu zake wanapokaa wakifanya mabaya anapeleka kwa baba yake. Na huyu mtu sasa alikuwa ni mtu ambaye ameota ndoto kwamba atakuja kuwa mtu mkubwa. Utasoma mwenyewe hapo katika maandiko niliyoyasoma, kitabu kile cha Mwanzo sura 37. Ukisoma yote utapata vizuri zaidi, lakini nimekwambia hapo 5, 7 mpaka 14, au mwenye maiki naomba nisomee kuanzia 5, soma 5 peke yake, afu soma 7 mpaka 11, au soma tu 5 mpaka 11, 5 mpaka 11, 37, kitabu kile cha nani cha
Mwanzo 37 mstari wa 5.
ndio.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatutumikia sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Amen.
Kukataliwa na ndugu zake, alipitia magumu. Ni mtu ambaye alikuwa na ndoto kubwa. Jamani, amina. Alikuwa ni mtu ambaye ana ndoto kubwa sana, ndoto ambayo ilimfanya aliota, kwa sababu ni Mungu aliyemuumba. Na wewe pia hivyo hivyo, Mungu amekuumba ukiwa amekuweka uwe mtu maarufu, uje kutatua changamoto duniani. Haujazaliwa kwa bahati mbaya, hata kama mzazi wako alibakwa, hata kama mama yako alikuwa kichaa akabakwa na mtu ukazaliwa, hujazaliwa kwa bahati mbaya, umezaliwa kwa bahati nzuri kabisa. Yusufu tunaona amezaliwa, ameandaliwa aje akomboe taifa la Israeli. Kwa nini? Kwa sababu aliota kwamba ni mtu mkubwa ambaye ndugu zake wanamwinamia, wanamheshimu. Sasa ile ndoto yake ambayo alikuwa anaona ni kubwa ikafanya achukiwe. Alichukiwa kwa mengi. Kwanza alikuwa anapendwa na mzazi wake kuliko wengine, lakini pia alikuwa na ndoto kubwa. Ni mtu ambaye alikuwa na kitu kikubwa, na siku zote mtu mwenye kitu kikubwa huwa hapendwi. Jamani, sawa sawa. Waafrika tuna kawaida ya kumkandamiza mtu mwenye kitu badala ya kumsaidia ili kitusaidie. Hiyo ndio tatizo la makanisa, tatizo la wapendwa, tatizo la kwenye siasa. Mtu yoyote anaonekana yuko smart anakandamizwa chini. Wanataka mtu tu awe wawe kama yaani kila mtu anataka wawe kama hivyo, mwingine hataki apitwe na mwenzie, hataki kumwona mwenzie ana maisha mazuri. Na kwa sababu hiyo Yusufu alipitia changamoto ya kukataliwa. Alikataliwa na ndugu zake, wakamwona hafai. Lakini tunapoona huko mbele Yusufu katika safari yake alipitia magumu kuzidi uwezo wake. Japokuwa Mungu anasema anatoa jaribu lilo ndani ya uwezo, kwa maana nyingine sio uwezo, nje ya uwezo wake. Yeye alikuwa mengi na ni magumu. So kijana kipindi hiki anakamatwa alikuwa na miaka kama 13, kama sio 17, 13 kama nimesahau, lakini kati ya 17 13. Ndugu zake wanamuona Yusufu kwamba kama mtu mmoja kizuizi cha mafanikio yao, na wakamwonea wivu, na walipomwonea wivu wakataka wamuue. Ndugu zake walipanga mipango ya kumuua, lakini ndugu mmoja ambaye ni kaka yake, ukisoma yote 37 ukiendelea utakutana na hizo habari. Kaka yake wa kwanza ambaye anaitwa Ruben aliposikia kwamba Yusufu anakuja wanataka wamuue, akasema sasa jamani, huyu mtu tumweke kwenye hili kisima hiki, tumweke huku, lakini alikuwa na makusudi kwamba aje amuokoe baadaye. Kwa hiyo wakati wamemweka Yusufu, ilibidi yule kaka mtu unaona aliondoka, kwa sababu Biblia haisemi, lakini inaonyesha aliporudi kule ndani hakumkuta Yusufu. Nia yake ilikuwa amuokoe, lakini kama familia janja yao yote wale vijana wampoteze. Mmoja akawa na nia ya kumwepusha, lakini ikashindikana, kwa sababu alipotoka wakapita msafara wa Waishmaeli, wanatoka huko wanaenda Misri. Wakasema basi tusimuue, tumfanyeje? Tumuuze kwa hao Waishmaeli. Kwa hiyo yule Yusufu akauzwa kama mtumwa, na alipochukuliwa akapelekwa uzuri, akaenda na wale wa Ishmaeli wakamuuza kwa Potifa. Potifa ni nani? Potifa ni mkuu wa majeshi. Wa sasa hivi anaitwa mkuu wa majeshi, anaitwa nani jina lake? Mkunda, Jenerali Mkunda, si ndio? Maanake kama sasa hivi tukizungumzia, maanake Yusufu aliuzwa kwa Mkunda aweze kuwa houseboy wa Mkunda. Kwa hiyo Yusufu alikataliwa na ndugu zake. Ndugu zake walifanyaje? Waliingia wakadanganya. Ukisoma pale, kwa sababu ya muda, wewe nenda kusoma 37 yote, 39, endelea 41, ishia hata 41 pale, nenda kasome mwenyewe. Alipopelekwa kwa wakati ameuzwa, ndugu zake ile nguo walimvua kanzu yake. Walimvua kanzu yake, wakamlowesha kwenye nini? Kwenye, wakamchinja mbuzi, wakalowesha damu yake, alafu wakapeleka we nguo ambayo imechanganywa na damu, akaenda kwa baba, hebu itambue hii nguo. Akasema ya mwanangu Yusufu. Alimwambia mwanangu Yusufu, wakamwambia itakuwa yamkini mnyama amefanyaje? Amemla. Ndugu Wanajenga hila za kumharibia mtu wao, na kusudi walisema tuone kama hizo ndoto zako tafanyaje zitatimia. Yoyote kwa sababu ya kitu alichokuwa nacho. Kwa hiyo Yusufu akauzwa, baba yake akajua amefanyaje, ameuawa. Kwa hiyo baba anajua amefanyaje, mtoto kafanyaje, kafa. Kwa hiyo baba siku zote analia msiba wa nani? Wa mtoto wake, kwa sababu anajua mtoto wangu amefanyaje, amekufa. Kwa hiyo ni mtu ambaye wewe piga vaa kiatu ndugu zako wale jinsi ambavyo mnaishi nao, alafu huyo ndugu yako au ndugu zako wanakuchukua wanakuuza kama wakujui, lakini lengo lao walikuwa wakuue. Mungu akawaepushia mbali ili kwamba kile ambacho amewekewa ndani yake kisije kikafa, wakamuuza. Hiyo pona pona ya Mungu. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Hata wewe umezaliwa kwa kusudi kubwa sana, iwe ni ndugu au ni mashetani au ni watu wasiotaka kufikia kusudi lako. Mungu ameandaa mpango kamili wa kukusaidia na kukuokoa. Jamani, haleluya! Mungu yuko upande wako kukusaidia. Kwa hiyo usikimbie darasa utakapoona mambo ni magumu kiasi kwamba huoni njia. Mungu amekuandalia njia, na Mungu ni mwaminifu, atakutoa katika hilo pito, na utakapotoka utakuwa ni mtu ambaye unang'aa zaidi na zaidi. Haleluya! Kwa hiyo usikimbie darasa. Ukiona kuna magumu ambayo yanakupitisha, inawezekana ni umaskini, inawezekana ni kukataliwa, inawezekana ni mtu ambaye haukubaliki popote unapofanya kazi, ni ngumu, watu wanakuchukia namna wanavyokuchukia, lakini kumbuka, mtu mwenye kusudi kubwa ndiye ambaye anapitia mbinyo mkubwa katika maisha yake, lakini ni Mungu ni mwaminifu, lazima akupitishe. Haleluya! Hata kama huoni njia ya kupita. Yusufu hakuona njia na hakuwa na mtetezi wa macho kibinadamu, japokuwa mmoja wapo alisema nitamuokoa, ambaye alikuwa ni Ruben, lakini alishindwa kumuokoa kwa sababu naye ni mwanadamu. Lakini tunashuhudia Mungu aliandaa mpango. Wakati ndo anaandaa wamuue, ndipo wanakuja Waishmaeli. Walipokuja Waishmaeli wakasema, ala, jamani, tusimuue, tumuuze. Walipomuuza wakajua ndo wamemkomesha kwamba ndoto yake haitatimia kabisa. Piga picha, wewe ndio Yusufu, unakataliwa na ndugu zako, unakataliwa na watu wa karibu, wanakuuza. Na vitu alivyopitia Yusufu, akaenda cha ugenini, akauzwa kwa mke wa Potifa. Kitabu kile cha Mwanzo 39 tunakutana na Yusufu ameuzwa katika mji nani, kwa Potifa. Mke wa Potifa akampenda, kwa sababu Biblia inamsifia kijana Yusufu. Alikuwa ni kijana ambaye ni mtanashati, ni mtu ambaye alikuwa ana uso mzuri wa kuvutia. Kwa hiyo yule mama akampenda Yusufu, na alipompenda Yusufu akakusudia alale naye. Kumbuka huyu Yusufu, kumbuka huyu Yusufu ni mtu ambaye amekusudiwa aje kuwa mtu mkubwa, lakini anauzwa kwa mke wa Potifa, kwa Potifa, na mke wa Potifa anamwangalia, anaona kabisa ni mtu ambaye anafaa nilale naye. Huyu baba jenerali ni mkubwa wa majeshi, yuko bize sana, anigusi, aniridhishi, nitafute kijana ambaye yuko karibu. Akamwona Yusufu. Hakika Yusufu alikuwa na uwezo wa kuzini na yule mama, lakini akagundua kwamba mimi hadhi yangu sio houseboy, hadhi yangu ni kuwa mtu mkubwa. Kumbe dhambi inapokunyemelea, usidhani dhambi inakufuata ili wewe uenjoy maisha yako yafurahie. Unapoenda labda kingono, unapofuatwa na mwanamke au mwanaume kingono, unaona kama ni kitu cha kawaida, nikafurahie tu. Sio kufurahia tu, shetani aishaona future yako, aishaona hatima yako. Kwa hiyo mara nyingi shetani anapenda kutumia ngono kuua hatima za watu. Anatumia ngono, na ndio maana hata kama sio ngono ya damu na nyama hivi, unakuta kuna wengine wakiwa wanataka wakaribia hatua yao kubwa, wanaota wanafanya uasherati au uzinzi na mwanamke au mwanaume asiyemjua. Unashangaa hata hayo madili yanakata. Kwa nini? Shetani huwa anatumia ngono kwa ajili ya kuua hatima. Dhambi yoyote unapoona imekuijia hata kiurahisi, unajua hapa hata mtu yoyote hawezi kuniona, kwa sababu Yusufu alikuwa nchi ya ugeni.
Na yupo chumbani, maana hakuna mtu ambaye angemuona. Hakuna CCTV kamera kwamba zingemulika na video yake ingesambaa, hakuna. Ilikuwa ni sehemu ambayo ni wapo salama kabisa, anaweza akafanya tukio, na pia angefanya tukio lile, baba yule angemlipa vizuri tu Yusufu, kwa sababu na uhakika baba angemwambia baba kwamba baba, nina kijana hapa anafanya kazi nzuri, anafanya kazi, kumbe ni kazi nyingine. Alipoongezewa. Lakini Yusufu hata kama angeongezewa mara mbili mara tatu, bado asingeweza kufikia ule ukubwa aliokuwa nao. Kwa hiyo unapoona magumu yanakufuata wewe, unapoona dhambi imekukalia mlangoni, ujue wewe una hatima kubwa. Ujue kuna kitu kikubwa shetani anakilinda usikitimie. Vuka darasa hilo, epuka mambo ya dhambi, epuka uasherati na uzinzi, ili Bwana akuketishe palipo nafasi. Haleluya! Ili darasa kama hutalipita vizuri, nakwambia tutakutia moyo mpaka mwaka unaisha, lakini hautaona wema wa Mungu katika maisha yako. Jamani, Yesu atusaidie sana. Yusufu akasema, nitafanyaje uovu huu nimkosee Mungu? Kwa hiyo Yusufu anajaribiwa nchi ya ugenini, anakataa kutenda dhambi, na mwisho wa siku anahukumiwa kwenda gerezani kwa kosa asilolifanya. Piga picha amekataliwa, piga picha anakuja kuwa mtumwa huku houseboy, piga picha anakuja anakataliwa, anapelekwa gerezani, gerezani ambapo ni hali ni mbaya kule, anapelekwa gerezani kule, bado Yusufu hakumkosea Mungu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie tuvuke katika mitihani ambayo tunayopitia, kwa sababu Mungu ametuandalia utukufu mbele. Jamani, amina. Hakuna mtu ambaye anaweza kwenda la nne kama hajapitia la tatu na kufanya mtihani. Wangapi waliingia la nne walirushwa tu bila kufanya mtihani? Wangapi jamani waliingia la tano bila kufanya mtihani wa taifa wa la nne? Yaani ilitokea tu yeye yuko la tano. Wangapi? Lakini tuna uhakika kila mtu anapotaka kupanda darasa lazima afanyeje? Afanye mtihani. Na kila darasa kubwa mtihani mkubwa. Kwa hiyo unapoona mapito yako ni makubwa, wewe una hatima kubwa. Jiambie, mimi nina hatima kubwa. Haleluya! Wewe una hatima kubwa kwa sababu mapito unayopitia Mungu anakuandaa ili uweze kustahimili baadaye. Unapokuwa umeketi katika kiti, unaanza kuhesabu jinsi ulivyopitishwa, utasema kabisa huyu sio mimi, mimi singeweza kufika hapa. Unampa Mungu utukufu, na ndicho Mungu anachokitaka, ajipatie utukufu kupitia wewe kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya! Mungu yupo kwa ajili ya kukusaidia utoke katika hilo darasa, utoke katika darasa hilo. Na ndio maana kuna watu wengine leo wanaota ndoto, wapo darasa la pili, au wako vidudu, au wapo chekechea, wamevaa kabisa nguo za shule, wakati wao ni watu wakubwa. Mungu anakukumbusha kwamba unatakiwa uvuke hilo darasa unalopitia muda huo. Vuka hapo, umekwama, fanya mtihani wako, upite uende sehemu ya utukufu. Wewe mtu mzima sasa unaota upo kule kijijini kwenu, una kidumu cha una ufagio, unaenda shule kweli? Ndoto hizo unakumbushwa kwamba Mungu anakutaka kuvushe darasa, lakini umegoma kuwa makini na kuangalia, umebaki hapo hapo. Mungu anataka kutoa kupeleke eneo la utukufu zaidi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yusufu akapelekwa katika gereza, na alipopelekwa katika gereza hakumwacha Mungu, aliendelea kukomaa na Mungu, na alivyokomaa na Mungu, Mungu akampa neema, akawa kiongozi wa wafungwa wote mule. Jamani, haleluya! Inawezekana ukawa katika hali ngumu, lakini katika hali ile ngumu ukawa wewe ndio kiongozi mwenye uafadhali. Si tunaelewana? Haleluya! Kuna watu katika hali ile ile ngumu wanakufa. Kuna watu katika hali ile ile ngumu wanakata tamaa, lakini katika wewe hali ile ile ngumu, wewe unaona utukufu mbeleni. Haleluya!
Kwa hiyo Yusufu hakumkatia Mungu tamaa, akabidi kuambatana na Mungu, na Mungu sio Asumani. Ilipofika wakati yule mtu wa wafungwa wa mfalme walikuwepo katika gereza. Walipokaa katika ile gereza, mmoja akaota ndoto, wawili wote wakaota ndoto, na kila mtu akawa anawaza. Kwa sababu Yusufu ni mtu wa watu, akagundua huyu mbona leo hayupo kama kawaida. Jamani, amina. Akagundua mbona hayupo kawaida. Na ndio maana ni vizuri uwe mtu wa watu. Jamani, amina. Watu wakujue leo uko domo au huko domo, sio unajifungia tu, utakufa na shida zako. Kwa sababu muda mwingine Mungu anaandaa majibu kupitia watu. Sasa unasema akinipenda Mungu inatosha, wewe chizi. Wewe kichizi, hawezi kutosha. Sababu Mungu anatumia watu. Haleluya. Anatumia watu kutoa katika tatizo. Kwa hiyo Yusufu amekaa akagundua, mbona hawa wafungwa wenzangu hawako nomo? Akamwambia, vipi ndugu zangu, mbona hivyo? Akasema, ndugu yangu, nimeota hii ndoto imenifadhaisha sana. Akasema, niambie. Alipomsimulia akamwambia tafsiri yake ni hii na hii na hii, wewe utarudishwa kazini na Mungu huyu atauawa. Na kweli na ndoto ikatokea vile vile. Kwa hiyo mmoja akarudishwa na akamwambia Yusufu, akamwambia yule mtu, nitaje mbele za nani? Za mfalme. Lakini ilipita miaka miwili, yule mtu hakufanyaje? Hakumtaja. Lakini muda ulipofika, hata kama mtu yule hakumtaja, muda ulipofika tu, haleluya, muda ulipofika, mfalme naye akaota nini? Ndoto. Alipoota ndoto naye ikamfadhaisha, akaita wenye hekima, wachawi wote wa Misri wamtafsirie ile ndoto, wote wakafanyaje? Wakashindwa. Ndipo ambapo akasikia yule mtu, akasikia kwamba mfalme anahitaji kutafsiri ndoto, akasema, aya mfalme, unirehemu, nisamehe, kuna mtu nimemwacha gerezani, alinitafsiria ndoto yangu ndio ilivyokuwa hivyo hivyo, unisamehe. Akamwambia, mleteni huyo mtu, mtu ambaye tayari amekataliwa, yupo wapi gerezani? Tayari mtu ana madevu kama yote. Alipofika wakati wake, akamwambia, akatoka, njoo kwanza, twende baba shop kwanza. Akampeleka baba shop, akanyolewa vizuri, akapakwa na nini na nini zile black super black na nini, akapigwa ndevu zake zikachongwa vizuri, na akavalishwa nguo nzuri ya kwenda kusimama mbele ya mfalme. Jamani, haleluya! Huyo ni mfungwa aliyekataliwa. Baada ya hapo sasa akapelekwa mbele za mfalme. Mfalme akamwambia ndoto yake, akamwambia mfalme, usijali, Mungu atakupatia tafsiri ya ndoto yako. Na ndipo akamwambia ABCD. Mfalme akasema, wow, tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa wapi? Ndani yake. Na ndipo ambapo mfalme akamweka Yusufu kuwa nani? Waziri mkuu nchi ya nini? Ya ugeni. Amepata jambo kinyume na utaratibu. Haleluya! Kumbuka somo lililopita, amepata jambo kinyume na nini? Na utaratibu. Akawa waziri mkuu nchi ya nini? Ya ugenini. Na alipokuwa waziri mkuu wa nchi ya ugenini, alikuwa na hekima. Kwa hiyo alikusanya chakula kipindi cha njaa, na muda wa njaa ulipo, kipindi cha shida alikusanya chakula, na muda wa njaa ulipofika yeye ndo akawa anauza. Kwa hiyo dunia nzima, Misri ndio ilikuwa ni kama sasa hivi unaweza ukapiga picha ni Marekani. Marekani unaona anavyogawa misaada, ndio ilikuwa dunia nzima ili ipate chakula inaenda Misri. Dunia nzima inaenda Misri kupata chakula. Kwa hiyo dola ya Misri ilikuwa ina hela kuliko maelezo, ilikuwa ina dhahabu, kwa sababu watu ibidi wauze vitu vyao. Wanakaa na ng'ombe, ng'ombe wawasaidii, wanauza ili wapate nini? Chakula. Kwa hiyo nchi yote ile ya Misri ikawa chini ya mtumishi wa Mungu nani? Yusufu. Lakini nikwambie, huyu Yusufu ilipita miaka 13, kwa sababu mpaka anasimama 17. So mpaka anasimama kwa mfalme tangu alipotengwa na ndugu zake kule akiwa miaka 13, amesimama mbele ya mfalme akiwa na miaka 30. Miaka 13 ya maumivu. Sasa wewe umepitia jaribu lako kwa miaka mingapi? Hebu jiulize, wewe umepitia jaribu lako ugumu kwa miaka mingapi? Kumbuka hilo gumu unalopitia ni darasa Mungu anataka akuvushe. Jamani, amina. Haleluya.
Haleluya! Kwa hiyo Yusufu anakuwa waziri mkuu katika nchi ya ugenini. Kile kitabu cha Mwanzo sura 41 41 mpaka 44, Yusufu anakuwa mfalme katika nchi ile ya Misri. Nimejifunza katika safari yoyote ya mafanikio, hasa kwetu tunaomjua Mungu, imezongwa sana. Wakati mwingine unahisi labda umemkosea Mungu, kumbe ni darasa Mungu anakupitisha ili uwe na nguvu, uwe strong enough kuweza kuhimili mikiki yote, hatimaye uwe na ushindi. Kwa hiyo usikimbie darasa, usikimbie darasa kabisa. Mwambie jirani yako usikimbie darasa. Shike bega, mwambie usikimbie darasa. Shike tena bega, mwambie usikimbie darasa. Haleluya, haleluya. Kwa Yusufu, piga picha angekimbia darasa. Piga picha Yusufu angemkosea Mungu. Piga picha Yusufu angeenda kujiua, angesema mimi sifai, bora nikajua. Maanake asingekuwa msaada wa taifa lake. Maana sio familia tu, alikuwa ni msaada wa taifa lake lote. Kwa sababu baada ya muda njaa ilipokuwa kubwa, ndugu zake wale wale walienda katika nchi ya nini? Nchi ya Misri kufuata chakula. Wanakutana na nani? Na Yusufu. Na walipokutana naye Yusufu ndio mkuu pale. Wakamsujudia. Ndoto imetimia, ikutimia? Jamani, ndoto imetimia, ikutimia? Ndoto ikatimia. Ndugu zake wakamuinamia, wakasema na uishi milele, ewe waziri mkuu wa Misri. Wamwinamia, na hawezi kumjua kwa sababu ilikuwa ni miaka 13 imepita hapo. Tayari ni mtu mzima, amekaa katika kiti kile cha Farao, yeye ndio anayetawala, amevaa mavazi ya fedha. Kwa hiyo watu hawakutambua kwamba huyu ndiyo Yusufu, lakini yeye aliwatambua. Jamani, haleluya. Na walipoenda, angekuwa Yusufu ndo mimi, kwanza ningewapiga bakora, ningewasweka kwanza wapi? Gerezani. Ni wajinga kweli, mmenifanya mimi niteseke njia yangu. Lakini Yusufu aliwasamehe, akawaambia kwamba Mungu alinitanguliza huku ili nije kuwa mkombozi wenu. Haleluya, haleluya. Unajua muda mwingine unaweza kuwa unampiga chura teke, kumbe ndio unamuongezea nini? Unamuongezea mwendo. Jamani, haleluya. Unaweza kuta wewe umekataliwa nyumbani kwenu, inawezekana watu wanakutenga, kumbe wanapokutenga ndipo wanakupeleka kwenye hatima yako. Haleluya. Kwa hiyo angalia hayo matatizo, angalia hayo magumu, angalia hayo mateso kama fursa au darasa ya kukupeleka mbele. Jamani, amina. Jamani, amina. Kwa hiyo usikae mtu mnyonge mnyonge, usikae mtu ambaye hauna raha, hauna amani kwa sababu magumu unayopitia, kukosa fedha au kuibiwa au kufanyiwa jeuri au kufanyiwa hila. Watu wanaweza kukufanyia hila, wanadhani wanakumaliza, lakini ndipo wanakupeleka kwenye hatima yako. Jamani, amina. Mwambie jirani yako usikimbie darasa. Usikimbie darasa. Ndio maana Yesu akasema, siombi uwatoe duniani, bali walinde na yule mwovu. Maana Yesu alijua kuwa wanaoamini Yesu ni watu wenye hatima kubwa. Wewe una hatima kubwa kwa jina la Yesu. Sema, mimi nina hatima kubwa. Haleluya. Kwa kile kitabu cha Yohana 17:15, Yesu anasema, Bwana, siwaombi uwatoe duniani, bali walinde na yule mwovu. Yesu alijua ulimwenguni tunayo dhiki, lakini tujipe moyo kwa sababu yeye ameushinda ulimwengu. Na kama Yesu ameushinda ulimwengu, na wewe utaushinda ulimwengu kwa jina la Yesu. Utashinda hayo magumu yanayokupitia kwa jina la Yesu. Haleluya. Kitabu kile cha Rumi sura ya 8:37 nasema, lakini katika mambo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Haleluya. Kwa ndugu yangu, na kuhakikishia, Biblia inasema mtapita katika bonde la uvuli wa nini? Wa mauti, lakini Bwana atakuwa na wewe. Wema wake hautapungua kwako. Haleluya. Katika bonde la uvuli wa mauti utaogopa mabaya, kwa kuwa Bwana yu pamoja nawe kukusaidia na kukulinda. Ujapopita katika moto, moto hautakugharikisha. Haleluya. Jamani, haleluya. Usio ukawaza mbona Mungu karuhusu nimeingia katika moto. Unajua hata kina Daniel waliingizwa katika moto, lakini moto kufanyaje?
Haukuwaunguza, walitoka hata harufu ya moshi haukuwa nao, walitoka salama. Kwa kuna muda mwingine Mungu anakuruhusu upite katika yale magumu ili yeye atukuzwe. Jamani, amina. Kwa hiyo wewe ni mshindi. Hayo magumu yanayokupitisha sasa hivi, unaopitia sasa hivi, jua ni darasa. Sema ni darasa. Sema haya magumu ni darasa, hata Bwana atanivusha tena. Jamani, haleluya, haleluya, jamani, haleluya. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi mengi. Simame pale ulipo sasa, tukamwombe Mungu. Zababaya rabakasata ya rata ya mama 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 rabusi kete ya mandarabusi ya rabakata ya rabata ya basaya. Kutie moyo kwamba Mungu ambaye alianzisha safari njema moyoni mwako ataitimiza. Hayo magumu mapito unayoona sasa ni darasa ambalo Mungu amekusudia akupeleke kwenye utukufu, kwa sababu hakuna utukufu bila kadhia, hakuna utukufu bila mateso. Kwa hiyo Yesu yeye mwenyewe katika kitabu cha Wakolosai, kama sijakosea, anasema, sasa sio Filipi, anasema iwe ndani yeye ilikuwa ndani ya Kristo, ambaye yeye hakuona kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alinyenyekeza akawa mtii mpaka mauti, mauti ya msalaba. Na baada hapo Biblia inasema Mungu alimkirimia jina lipitalo majina yote. Maana Yesu baada ya kuvuka darasa alikirimiwa jina lipitalo majina yote. Na hilo jina la Yesu, kwenye ubatizo tumeona tunamvaa Yesu. Kwa Yesu tumemvaa ambaye ni jina lipitalo majina yote. Magonjwa yanasalimu, umasikini unasalimu, kila kitu kinapiga magoti mbele ya Yesu, na wewe ndio Yesu yupo ndani yako. Jamani, amina, haleluya. Nampenda huyu Bwana Yesu kwa sababu anatusaidia sana, anatuvusha sana, anatusaidia kutuvusha katika magumu ambayo sisi kama watu wake ametukusudia kutuvusha. Basi tuende tukamwabudu Mungu. Baada ya hapo tena tukamuombe Mungu. Rakataya bababash ya rabataya basataya rataya basataya yakataya bababosataya. Tukamwambie Mungu, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Tukamwambie Bwana, kama kuna sehemu ambapo darasa tulipopitia ilikuwa ni darasa ambalo limetunyong'onyesha, limetuvunja moyo, limetukatisha tamaa, tukamwambie Bwana turehemu. Kumbe ni darasa. Muda mwingine tulizani tumeachwa na Mungu, kumbe ni darasa. Tukamwambie Mungu aturehemu. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloweza? Tazama, wewe Mungu wetu, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Je, Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liwe? Je, kuna neno, je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote Bwana liweza? Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa kuwa unanipenda, na hili ninalopitia ni darasa. Ninaomba e Bwana unisaidie nivuke salama katika darasa hili, ili nifike kwenye ule utukufu ulioniandalia katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba rehema, unirehemu pale ambapo nilinung'unika, sikujua kama ni darasa, nikajua kwamba umeniacha, lakini kumbe hujaniacha. E Bwana, nisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Niombee na mimi nakuombea. Baba, katika jina la Yesu ninaomba Bwana neema yako juu ya watoto wako, e Mungu, kila eneo ambalo Bwana tulikwama, reka ya bajata ya bazataya, kila eneo ambalo tulikwama Baba, tunaomba ukatukwamue kwa mamlaka ya jina la Yesu. Watoto wako walipokwama, Bwana ukawasaidie kuwatoa katika ile eneo walilokwama kwa jina la Yesu, ukawatie nguvu kama Bwana Yesu alipokuwa amevunjika moyo, ulimtuma malaika, malaika wako akaenda akawatia nguvu. Baba, ukawatie nguvu watoto wako. Baba, ukawatie nguvu watoto wako. Baba, ukawatie nguvu watoto wako. Yule ambaye amekwama, yule ambaye amekata tamaa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Bwana akatiwe nguvu na kwa neno hili la asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu ukampe nguvu ya kuendelea mbele. Yule aliyekata tamaa, kwa jina la Yesu Kristo, mpe nguvu kwa jina la Yesu. Mpe neema yako e Bwana ya kusonga mbele. Rika ya bazakataya reka kapapapapa. Pokea nguvu kutoka kwa Bwana, pokea uwezesho wa kiungu kwa mamlaka jina la Yesu. Pokea uwezesho wa kiungu, pokea uwezesho wa kiungu. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Kotika ribo shakata riko pakasakataya lika ya balosi ya bladia. Nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za kukuvusha pale ambapo umekwama, pale ambapo umekwama. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Rapakasata rekekepasataya. Roho Mtakatifu, tunakushukuru Bwana kwa kuhudumia watu wako. Tunakushukuru Bwana kwa kuwapa nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Reka ya mama mama shakataya ribo shakataya bazataya manda yataplakosia bladaya. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu.